Namba 4, the law of value exchange, kanuni ya kubadilishana thamani. Kanuni ya kubadilishana thamani. Fedha huwa inafuata thamani. Kwa maana yake kama sina kitu cha thamani cha kuzalisha, maana yake sitakuwa na uhalali wa kupata fedha. Ukisoma noti yako imeandikwa malipo halali. Maana yake fedha kazi yake ni kulipia vitu. Na unalipia nini? Thamani. Ndio maana Elisha akamwambia yule mama, chukua hayo mafuta nenda kauze. Maana yake bring value in the market. So swali, wewe una produce thamani gani? Unataka kuwa na fedha nyingi, zalisha thamani kubwa katika unachokifanya. Unafahamu maji haya ambayo tunanunua 500, 600 huko mtaani, kuna hoteli ukienda wanauza 2000, 2500. Kinachouzwa sio maji, kinachouzwa ni thamani ya eneo husika. Kwa thamani ndio inatengeneza pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo law ya nne ni law of value exchange, kwamba ili mtu akupe fedha lazima uwe na thamani unayompatia. Swali, wewe unampa thamani gani? Na katika ulimwengu tunaoishi, thamani haijashikwa na nguvu na muda wako. Hapana, thamani imeshikwa na knowledge yako. Ndio maana mlinzi analinda kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini analipwa kidogo kuliko mtu ambaye anafanya kama consultant ambaye anaweza akaenda tu ofisini masaa mawili akatoka. Kwa nini? Word of knowledge. Thamani gani unazalisha?